Misri.
Hapo kwenye uwanja wa ndege.
Semaji, timu inaanza safari leo kuelekea Misri kwa ajili ya mapambano ya hatua ya robo fainali ya kwanza msimu huu michuano ya kombe la shirikisho. Nini cha kuwaambia wana Simba, matumaini kuelekea mchezo huu unapigwa tarehe 2?
Tunaenda kwenye vita, vita kubwa kweli kweli, vita ambayo tunachokihitaji ni kuvuka kwenye hiyo vita. Tunafahamu mechi itakuwa ni ngumu, mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye ni mpinzani mgumu kweli kweli. Simba tumecheza takriban robo fainali tano zote za kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa Afrika kwa kipindi cha miaka 6 mfululizo, lakini tunaweza kusema ya kwamba hii ni moja kati ya robo fainali ngumu ambazo tunakwenda kucheza safari hii. Al Masry ni mpinzani ambaye amedhamiria na yeye kwa upande wake kufanya vizuri katika michuano hii. Ukiangalia performance yake tangu ameanza michuano hii inakupa taswira halisi ni mpinzani wa aina gani. Lakini na sisi Simba Sports Club tumejidhatiti safari hii kufanya vizuri. Bahati mbaya ama nzuri, tumekutana na kigingi, lakini ili uweze kufikia malengo ya kuwa timu kubwa Afrika, huna budi kumfunga kila ambaye yuko mbele yako. Tulishasema ya kwamba robo fainali ya kwanza dhidi ya TP Mazembe ilikuwa ni robo fainali ya kujifunza. Robo fainali ya pili dhidi ya Orlando, dhidi ya Kaizer, dhidi ya Wydad, zote zilikuwa ni robo fainali za kujifunza. Sasa tumeshahitimu, tunakwenda kwenye utekelezaji, na utekelezaji wake tunaanza na Al Masry pamoja na ugumu wake, lakini kwa ubora tuliokuwa nao safari hii na mipango tuliokuwa nao safari hii, imani yetu ni kubwa ya kwamba hii tunavuka.
Kuna baadhi ya nyota ambao wanakosekana, tumezungumza na kocha ametueleza hilo. Che Malone Fondoh, Ashmula pia yupo kwenye kosi, lakini kwa mchezaji kama Fondo ambaye amekuwa na consistency ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza, uongozi binafsi kwenye hili limeumiza sana.
Ya, unapomkosa mwanajeshi wako hasa unapoelekea kwenye vita husika inakuwa ni pengo. Che Malone ukitoa tu ubora na umahiri aliokuwa nao, lakini ni kiongozi uwanjani na ndio mchezaji ambaye kwa timu tuliyokuwa nayo walau wana miaka mingi pale uwanjani. Kwa hiyo tumekosa mtu muhimu mno, lakini unapokuja kwenye swala la kiufundi kwetu hakuna pengo la aina yeyote ile, kwa sababu anayekuja kumreplace Che Malone naye ni bora vile vile, kwa maana Inspector Karaboue. Kwa hiyo kwa sisi Simba Sports kwenye upande wa kiufundi hatuja miss ama hatuta miss wala hakutakuwa na pengo la kumkosa Che Malone Fondoh, kwa sababu wanaokuja kusimama pale kwa maana ya Abdulrazak Hamza pamoja naye Inspector Karaboue ni watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi yao kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu.
Vipi kuhusu Pin-Pin Camara?
Kamara yuko fiti. Aliumia kwenye mechi dhidi ya Azam akapata matibabu na akaitwa kwenye timu ya taifa ya Guinea, akaenda na wenyewe kule wakaenda wakamexamine na wakaona yuko sawasawa, akafanya mazoezi ya kutosha na timu yake ya taifa ya Guinea. Juzi amerejea, jana alikuwepo uwanjani kuangalia wenzie na leo yuko safarini. Yuko tayari na yuko timamu kuitumikia Simba na ndio maana yuko safarini kuelekea Misri.
Hii ni robo fainali ya kwanza. Robo fainali ya pili itachezwa hapa nyumbani. Lakini majuzi kupitia mkutano na waandishi wa habari uliozungumza kwamba mmechoka kuishia robo, mnaitaka nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa namna ambavyo safari inavyoanza, maandalizi ya kikosi, unawaahidi wana Simba kuna uwezekano wa kuingia nusu msimu huu?
Binadamu lazima upige hatua kwenda mbele. Na ndo kitu ambacho Simba tunakitaka safari hii. Tumeshafika robo finali nyingi tu, ambao nao pia sio mafanikio madogo hata kidogo, hasa unapokuwa unafanya hilo jambo kwa marudio. Kuna watu wameshindwa kufika robo finali, amekuja mwaka huu, mwaka ujao hayupo, lakini kwa Simba tumekuwa na mwendelezo huo wa kufika robo finali. Kwa hilo peke yake ni fanikio kubwa, lakini hatupaswi sasa kuishia hapo ama kujivunia kuishia hapo.
Tunapaswa kupiga hatua kwenda mbele, na tunapigaje hatua? Ni kwa kumtoa Al Masry na kwenda hatua ya nusu fainali. Haitakuwa rahisi, lakini inawezekana kwa sababu ya ubora tulioko nao. Nachoweza kudiriki kusema ya kwamba safari hii Simba Sports tuna timu bora kwenye robo fainali kuliko tulipokuwa na timu miaka 4 ama 5 iliyopita ambazo tulikwenda nazo kwenye hatua ya robo fainali. Hii peke yake inatupa ujasiri ya kusema ya kwamba hii tunavuka.
Thamani ya mchezo huu, umebeba bendera ya Tanzania na East Africa kwa
Ya, thamani ya mchezo huu ni mkubwa sana. Ukiachilia mbali bendera, lakini tumebeba mioyo ya wanasimba ambayo kwetu ni kitu muhimu sana. Matarajio ya wanasimba ni makubwa mno katika mchezo huu. Wanasimba wanataka kuiona Simba yao inatoka hatua hii ya robo finali na kwenda nusu finali. Lakini kama haitoshi, Afrika Mashariki yote inamtazama mnyama anafanya kitu gani avuke kwenda hatua inayofuata. Tumeibeba bendera ya Afrika Mashariki, tumebeba bendera ya Tanzania. Kila Mtanzania anatuangalia sisi, tunaipa heshima gani taifa letu, tunaipa heshima gani ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Na wanasema kipele kimepata mkunaji. Sisi hizo ndiyo kazi zetu za kuwakilisha taifa, za kuwakilisha Afrika Mashariki, ndiyo kazi zetu za kuwafurahisha mashabiki wa Simba. Tunakwenda Misri kwenda kuwafurahisha mashabiki wa Simba. Katika mchezo huu wa kwanza ni mchezo ambao tunakwenda kutafuta matokeo ambayo yatatupa nafasi nzuri katika mechi ya marudiano. Na hili wanasimba ni vema wakaelewa vema. Katika mchezo huu wa kwanza kule Misri tunakwenda kutafuta matokeo ambayo yatatufanya mechi ya marudiano iwe nyepesi kwa upande wetu. Kwa hiyo tukipata ushindi, ahalani wa sahala, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tukipata sare, ahalani wa sahala, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na hata ikitokea kwa bahati mbaya, Mwenyezi Mungu aepushie mbali, tukafungwa mchezo huo, lakini mechi yetu ya tarehe 9, mechi yetu ya marudiano Dar es Salaam, mechi yetu ya marudiano Benjamin Mkapa, ndio itakuwa mechi ya kufa na kupona. Tutafanya kila kinachowezekana mnyama aweze kufuzu kwenda hatua ya nusu finali, na ndio mechi hiyo ambayo wanasimba sasa kutoka kila pembe ya dunia wanapaswa kuja Benjamin Mkapa. Na kwa hapa nianze kuwapongeza wale wanasimba wa mikoani, wameshaanza kufanya juhudi za kuja uwanjani. Nimeona matawi mengi yameanza kujikusanya, washaanza kukusanya nauli zao kwa ajili ya kuja Benjamin Mkapa. Sasa kazi iendelee ya kuendelea kuhamasishana mashabiki wa Simba wenyewe kwa wenyewe. Kutoka mikoani tunahitaji watu wengi zaidi waje tarehe 9. Wa hapa Dar es Salaam na wenyewe ndio wasituangushe, na wenyewe waanze kuhamasishana tarehe 9 tukutane Benjamin Mkapa. Yaani pale Benjamin Mkapa siku ya tarehe 9 unageuka kuwa uwanja wa vita, mnyama anaitaka nusu finali. Yaani hata kama inatakiwa tukutoe Diego ili Simba tupate ushindi,
Nantoa.
Hatukuachi baba.
Antagoma lakini.
Eh?
Antagoma.
Ah, nafikiri ni ombi.
Vipi tukutoe ili Simba bado ushindi?
Wanataka aliyenona. We Diego umenona wewe.
Yupo Chiko kanona.
Chiko mzuri. Chiko mzuri.
Msimu huu Simba mmecheza michezo miwili kwenye nchi za Uarabuni, kwa maana Tunisia mechi moja, lakini pia Algeria mechi moja. Mnakwenda sasa kwenye ukanda huo huo. Kwa upande wenu inaweza ikawa ni faida kwa kucheza tena kwenye ukanda huo baada ya kuwa mmepata matokeo mazuri ugenini mechi zilizopita?
Ya, tumecheza Tunisia, tumecheza Algeria na sasa tunakwenda kucheza Misri, alafu tutarudi tena kucheza Misri na finali tutakwenda Morocco. Sijui umeelewa?
Na Libya mlicheza pia.
Eh?
Na Libya pia mlicheza.
Yani tuna robo finali dhidi ya Misri, dhidi ya Al Masry Misri, tuna nusu finali dhidi ya Zamalek Misri, alafu robo finali sisi na RS Berkane Morocco.
Robo finali ama
Nusu finali hiyo sasa hiyo itakuwa.
Uarabuni tu.
Ya, Tushapanga.
Panga kabisa.
Mara nyingi Simba huwa tunapita njia ngumu sana. Very very hard way. Ukiangalia Simba kuanzia mechi ya kwanza Ya kuwania kufuzu kuingia hatua ya makundi tulikutana na kigingi cha Walibya wale. Mechi ikawa ngumu, lakini kwa ubora wetu tukafuzu. Tukaenda kwenye hatua ya makundi tukakutana na timu mbili kutoka Afrika Kaskazini, Sfaxien pamoja na Constantine, lakini kwa ubora wetu Simba Sports Club tukafuzu na tukaongoza kundi. Na kama haitoshi, robo finali tumepewa tena timu nyingine kutoka Afrika Kaskazini, na nusu fainali vile vile timu nyingine kutoka Kaskazini. Yote hiyo ni njia ngumu ambayo mnyama anapitishwa, lakini tutakwenda na njia ngumu hiyo hiyo. Wanasema the hard way is the only way. Njia ngumu hiyo hiyo ndio hiyo hiyo tutakayoitumia mnyama kupata mafanikio. Experience tuliyoipata kucheza na Constantine, tulioipata kucheza na Sfaxien, hali ya hewa ya baridi ile ni mazingira ambayo yanatupa ugumu ama consolidation.
Ya hilo.
Imekubali eh?
Imekubali.
Yenyewe hiyo Consolidation, ndio shida ya kurudia.
Pale pale. Basi tuendelee.
Ubaya haina rivers. Kwa hiyo yanatupa ugumu, yanatupa ile ukomavu, hiyo ni neno sahihi. Yanatupa ukomavu wa kwenda kufanya vizuri katika mchezo. Na kingine kizuri ni kwamba tunakwenda Al Masry ambao kimsingi sisi ni mji wetu. Kwa miaka miwili mtawalia tumekuwa tukiweka kambi pale Al Masry. Kwa hiyo tunafahamu mazingira kinaga ubaga, hakuna wa kutueleza chochote katika mji huu. Kwa hiyo kimsingi ni Simba anakwenda nyumbani. Tumeshazoea mazingira ya kaskazini, tumezoea mazingira ya Misri, tumezoea wapinzani wa aina hiyo. Itakuwa ni mechi nzuri sana kwa upande wetu, hakuna kitakachotushangaza.
Ahmed, la mwisho na sio kwa umuhimu.
Zengwelo.
Hilo zengwe. Mbilinge mbilinge za kikao leo umeziona?
Ya, nimeziona.
Una kipi cha kuambia wana Simba kutokana na vikao vya leo?
Vikao vimefanyika na viongozi wetu wamekwenda kwenye vikao na tumemsikia mwenyekiti wetu Murtaza Ali Mangungu Chuma ameeleza kwa ufupi kile ambacho kimejiri kwenye kikao. Muhimu wana Simba, sisi tuwe watulivu, na kwa sasa concentration yetu tujielekeze Misri kwenye vita yetu hii dhidi ya Al Masry, na tusubiri taarifa kutoka kwenye mamlaka husika. Waziri ndiye ambaye aliitisha kikao, kwa yeye ndo atakayekuwa kwenye nafasi nzuri ya kuzungumza wamezungumza kitu gani na wameafikiana kitu gani. Sisi kwa sasa tutulie, tuwaache viongozi wetu wafanye kazi kwa maslahi ya Simba, lakini kwenye level ya ushabiki sisi concentration yetu iwekee kwenye hatua ya robo finali. Hili ndiyo jambo muhimu mno ambalo liko mbele yetu hivi sasa. Tunatakiwa kuvuka hapa kwenye robo finali kwenda nusu finali. Haya mengine tuyaache kwenye level hiyo, yaendelee kushughulikiwa. Sisi tujitimize wajibu wetu kumtoa Simba hapa kwenda robo finali, nusu finali.
Sawa sawa. Yes, mnacheza lakini.
Sisi tunacheza
Ah, nyinyi mnacheza. Tarehe yoyote siku hiyo.
Anytime. Anytime sisi.
Hata ikipangwa leo mnarudi mnacheza.
Sasa haiwezekani.
Tayari mshasema.
Semaji kuhusu Manula vipi?
Manula yupo. Alikuwa majeruhi, amerejea jana, tumemuona kwenye bench. Kwa hiyo kwa bado hajakaa sawa sawa sana. Hana match fitness. Inabidi abaki Dar es Salaam akiendelea na training.
Sasa muda wa daku.
Daku kwenye ndege baba.
Kwenye ndege hilo hatari hilo.
Na sio tu ndege, ndege ya kwenda Misri. Sio ya kwenda Rungwe.
Inakuwa na Uarabu hivi.
Kwani kwenda Rungwe
Daku lina tende kidogo.
Bana, tumebaki peke yetu. Tunaotumia hii Terminal 3.
Raha.
Raha vibaya mno.
Mbali semaji.
Uliwahi kusema hapa.
Sisi ni watu wa choyo, tunapenda vitu vyetu peke yetu.
Hamtaki kushare nyinyi.
Watoto wote chali sasa hizi. Wanapambana watu wengine wanaenda zao Mpanda, airport ya kwenda Songwe ile. Wengine wako zao kwenye SGR sasa hizi, wanaenda Dodoma. Terminal 3. Tumebaki wenyewe sasa.
Mnaingia na kutoka.
Mama mataikunu haya mashindano. Fahamu mchezo na mashindano ya Afrika wewe. Hakuna timu za kudhamini huku. Huku tuko wenyewe tu.
Huko kudhaminiki kumbe.
Ah.
Huku tuko wenyewe tunatamba namna hii.
Unaweza ukaingia Misri lakini kupeleka ubalozi, yani inawezekana.
Au ukaenda kumshangaa Farao au mapyramids, lakini kwenye mechi ni sisi peke yetu. Afrika najua sasa hivi Simba anatoka Tanzania anakwenda Misri.
Na wengine wanafanyaje?
Wanakwenda Tabora sijui lini. Kupanga ni kuchagua.
Mmechagua nini?
Sisi tumechagua mafanikio. Tunadhani Misri sasa hivi. Wenyewe wabaki na maandamano tu. Bana mimi acheni niende jamani.
Shukrani.
Simeenjoy eh? Mpata content nzuri.
Dakika 8 zimefika.
Dakika 8 zimefika.
Hadi mnarudi.
Basi pandisheni mapema hiyo. Na nikifika Misri nitawatumia kipande mpandishe wanangu. Au sio bana eh? Na wiki nzima Misri pale.
Kutakuwa na tia maneno kutokea kule.
Hatutakuona kwenye TV.
Mtakuwa mnanipigia video call, tunafanya interviews. Mji mmoja wa Ismailia. Ismailia ni mji wa kihistoria wa Misri pale. Pembezoni yake unapita mfereji wa Suez Canal. Ni hatari baba.
Soma mpaka jiografia.
Kuna meli zinapita pale kutoka Ulaya Mashariki zinakuja Asia na Tanzania kuleta mizigo.
Wanaweza kupanda hizo.
Wewe unaenda wapi wewe?
Hizo mnaona nyie tu.
Hiyo ni sisi tu wenyewe, wasubiri kwenda Uyui.
Uyui ni wapi?
Uyui si Tabora baba. Tarehe 2 wako Uyui hapo Urambo. Sisi tuko Canal. Ni maisha haya. Bwana, asanteni ndugu zangu. Na uso bana.